Alhamdulillahi hamdan hamdan wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapaswa kurudisha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena kutupa fursa kukutana tena katika kipindi cha jinsi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya ni katika mwezi ambao una fadhila kubwa sana, kiasi ya kuwa ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaishusha Qur'ani ndani yake. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unakutana nami katika kipindi hichi, basi ujue kwamba maudhui ambazo tunazizungumza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maudhui za mambo yote muhimu yanayopaswa kufanywa kabla ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ada ambazo hazipishani na Uislamu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hukumu mbalimbali ambazo tulishazizungumzia na tutaendelea kuzizungumzia. Lakini kitu kikubwa hasa ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mgeni ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauleta kwetu sisi, na tunavyo muheshimu aliyeuleta ule ugeni, hali kadhalika tunapaswa kuheshimu ule ugeni ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni muhimu sana kuvifanya katika kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukaufunga, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana dhamana ya kesho. Hakuna mtu anajua kwamba kesho kitatokezea kitu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika mwisho kabisa wa Surat Luqman, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, kwamba hakuna nafsi yoyote ambayo inajua kesho itapata nini. Kwa hiyo pengine mtu akazungumza katikati ya mazungumzo yake roho ikamtoka. Pengine wewe mtazamaji unayeangalia kipindi hichi, pengine katikati ya kipindi ikafika ajali yako. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anajua nini kitatokezea kesho. Kwa hiyo hii kuwa tunaikaribia tu Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa fursa ya kuweza kuyafanya yale mambo muhimu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu kikubwa ambacho kinahitaji shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata tusipoifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiona juhudi yetu katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, miongoni mwa wajibu wako baada ya kusikiliza darasa zetu hizi, kitu kikubwa ni kuchukua ujumbe huu kama ulivyo na kuwafikishia wengine, kwa sababu unapopata ilmu ukajua si khiari, ni wajibu wako wewe kuwafikishia wengine, kwa sababu Uislamu sasa hivi tunaubeba sisi wenyewe. Mwanzo alibebeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sasa hivi tunabeba sisi wenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na kukatazana mabaya, na huu ni wajibu kwa umma wote wa Kiislamu. Kwa hiyo darasa zetu hizi ukizipata inabidi uwapelekee na watu wengine. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni kufanya shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vuta fikra katika watu ambao unawajua katika kumbukumbu zako, Basi Ramadhani iliyopita kuna watu tulikuwa nao wakiwa na siha nzuri. Tuache Ramadhani, tuangalie sasa hivi katika kipindi hichi cha Rajab na Shaaban, tuangalie watu ambao mwaka jana tulikuwa nao wakiwa na siha nzuri, wakiwa wazima katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulipanga nao mipango mizuri sana katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakafunga. Leo wako wapi? Kiangalia kwamba washatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakujua kwamba ile ndio Ramadhani yao ya mwisho. Na kama wangejua kwamba ile ndio Ramadhani yao ya mwisho, wangezidisha ibada na hata dakika moja au sekunde wasingekubali kuipoteza bila kufanya mambo ambayo yatawasababishia wao kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufanya shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa sana. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatukuandika barua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe Waislamu. Sisi hatukuandika barua Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hivi tulivyo, lakini sisi hatukuandika barua Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tuko wazi, watu ambao tuko katika miongoni mwa watu ambao tuko katika jitihada za kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu wapo ambao wamepata fursa ya kupewa imani ya Uislamu kama sisi, lakini sasa hivi hawana habari yoyote katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema zote hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, basi hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mkifanya shukrani basi nitawazidishia, lakini mkikufuru hakika adhabu yangu ni kubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumemuongoza njia, ima ashukuru au akufuru. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kana Allahu shakiran alima, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sifa zake ni mwenye kushukuru, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mwenye elimu. Kwa hiyo sifa ya kushukuru ni sifa kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kushukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu gani? Kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa radhi na wewe. Kwa hiyo vile ambavyo ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Kama ulikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa taufiki ya kusali sala tano tu, ibada nyingine una uzito kuzifanya, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hichi ulichokipata kidogo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa taufiki na nguvu ya kuweza kufanya juhudi za hali na mali katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili alilokupa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu ya hali ya juu, tena mwenyewe utashangaa, ambayo ya kiibada ambayo utaifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ndio shukrani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wasiokuwa na shukrani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawashangaa, anawahutubia, anazungumza nao kwa njia tofauti tofauti. Mara nyingine anawaambia afala yashkurun, afala yaaqilun, afala taaqilun, je, hamuna akili? Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa vitu vyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa pumzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaujalia mwili wako unafanya kazi masaa 24. Moyo ndio kiungo pekee ambacho kinafanya kazi masaa 24 bila kuchoka, bila kupumzika. Na ikatokezea moyo ukipumzika kufanya kazi, ndio mwisho wa maisha yako. Moyo, damu inayoingia na kutoka na kusambaza na kufanya ni kiungo ambacho hakuna mwanadamu anaweza kutengeneza kiungo kama hicho. Na laiti moyo ulete tatizo, gharama chungu mzima ambazo unaweza ukatumia ili kutibu huo moyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa free, amekupa bure, lakini pia akakupa taufiki ya kufanya khairati tofauti tofauti, lakini shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huna. Kwa hiyo badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa nguvu ya kufanya khairati, Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa nguvu ya kuwa na taa kwake, Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa nguvu ya kufanya mema, lakini shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huna, bado unaendelea kufanya maasi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuachana na maasi. Ukiachana na maasi ni shukrani ya hali ya juu, shukrani ya dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuachana na maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mitume mbalimbali kwamba walikuwa na shukrani, kwamba shukrani ni sifa ya mitume. Kwa hiyo ukiwa na wewe una shukrani, kwamba unajipamba na sifa ya mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Nuh alayhi salam na Ibrahim alayhi salam, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu kana abdan shakura, hakika alikuwa ni mja mwenye shukrani. Si mwenye shukrani tu, bali alikuwa akiwalingania na watu wengine kuwa shukrani. Kwa wale wataalamu wa lugha wanajua kitu kikija katika wazni wa fa'ul inakuwa fa'ilun fi nafsihi mufa'ilun li ghairihi, yani kwamba yenyewe mwenyewe anafanya na anawalingania wengine wafanye. Kwa hiyo ukiwa katika hali hii unakuwa ile hadhi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni kubwa zaidi. Na kama inavyojulikana, hadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kupata cheo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupata mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jinsi unavyojikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapatikani kwa muonekano wako, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapatikani kwa rangi yako, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapatikani kwa elimu yako kubwa ulionayo. Anaweza mtu akawa anajua surati al-Fatiha na swala za na sura za kuswalia, bado akawa anajiendeleza hivyo hivyo, anajikongoja, na wewe una ilmu chungu mzima, lakini bahati mbaya yeye akawa ni mbora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko wewe. Japo maulama na watu wenye ilmu wana hadhi yao maalumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pale ambapo watakengeuka, basi mtu ambaye anajikaribisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajipendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kujiendeleza katika mambo ya kheri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuendeleze katika zile khairati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hiyo ni miongoni mwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuachana na maasiya na kushikamana na khairat. Kwa hiyo utakapoachana na maasi, utakaposhikamana na khairati, utakuwa ndio umefanya shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache katika waja wangu mimi wenye kufanya shukrani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa watu vitu vingi sana, vitu vingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna fadhila kwake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wengi sana hawana shukrani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema walakinna aktharahum la yashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qalilan ma tashkurun, wachache katika nyinyi mnaoshukuru. Kwa hiyo ukiwa katika hao wachache Wanaoshukuru, ujue kwamba hadhi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya hali ya juu. Utakapokuwa na hadhi ya Allah, utakapokuwa na hadhi ya hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo utapopata radhi zake, na utakapopata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo itakuwa sababu yako wewe ya kuingia peponi, pepo ambayo hata uhadithiwe, hata akili yako ikaribishwe, upate mtaalamu wa saikolojia, mtaalamu wa falsafa mbalimbali aweze kukuchorea jinsi pepo ilivyo, haiwezi. Hebu fikiri mtu ambaye peponi ni maskini wa kutupwa anapewa dunia hii mara 10 na vilivyomo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kufanya shukra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno mema na kufuatiliza vitendo vizuri baada yake. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.